Kuelekea sikukuu ya Krismas na mwaka mpya, katika hatua nyingine, jeshi la polisi nchini limetoa onyo kwa watu ambao hutumia nafasi hiyo kufanya vitendo vya uhalifu na kuendesha vyombo vya usafiri bila ya kufuata sheria. Mkuu wa mafunzo na operesheni wa jeshi la polisi, kamishna wa polisi Awadhi Haji, akizungumza na wanahabari mkoani Kigoma, amesema kwamba kuelekea kuhitimisha mwaka, jeshi la polisi limejipanga kwa yeyote yule atakayefanya fujo ama uhalifu kujipatia kipato kwa njia ambazo si halali na nyinginezo kinyume na sheria, basi hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Napenda nitumie nafasi hii kuwaeleza wananchi kwamba hali ya usalama katika nchi yetu ipo vizuri sana, na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendeleza mapambano ya kudhibiti matukio yote ya kiuhalifu ndani ya nchi yetu ili kuhakikisha kwamba Watanzania na wananchi wengine wanaendelea kuwa katika hali ya usalama na utulivu mkubwa kama ilivyo sasa. Na sasa hivi tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka. Takribani zimebaki kama wiki moja kufikia mwisho wa mwaka huu. Na tunafahamu mara kadhaa kumekuwa na matukio ya hapa na pale ya kiuhalifu yanayofanywa na watu wachache ambao wanataka kujipatia vipato kwa njia ambazo sio halali vya kuwawezesha na wao kusherekea katika siku za Christmas na mwaka mpya kwa kutumia fedha ambazo wamezipata kwa njia za uporaji, njia za unyang'anyi na njia nyinginezo. Kwa hiyo kutambua hilo, jeshi la polisi pamoja na wadau wengine, vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tulishajipanga kuhakikisha kwamba fursa hiyo kwa wale watu wachache ambao wanafanya uhalifu hawataweza kuipata. Lakini pia tumeimarisha mpango kazi katika barabara zote zinazoingia na kutoka katika mikoa yote nchini ili kuhakikisha kwamba madereva wale wachache ambao wamekuwa wakiendesha vyombo vya moto bila kufuata sheria za usalama barabarani wanadhibitiwa na kuchukuliwa hatua kali ili kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka tunamaliza salama na kuingia mwaka mwingine wa 2023 tukiwa salama zaidi. Ili kufanikisha haya ambayo tumejiwekea kama vyombo vya ulinzi na usalama yanafanikiwa, ni lazima kupata ushirikiano wa wananchi wote na wadau mbalimbali kwa kutoa taarifa za wale ambao wanajihusisha na uvunjaji wa sheria za nchi zilizowekwa na sheria nyinginezo. Tumia nafasi hii kutoa onyo na angalizo kwa wale wachache ambao si wasikivu wa kusikia yale ambayo tumekuwa tukikemea au tukitahadharisha. Sasa kwa wale ambao hawataweza kubadilika, watajikuta Christmas na mwaka mpya wanaisherekea wakiwa kwenye mahabusu za polisi. Wanaisherekea wakiwa kwenye mahabusu za polisi ili kutoa fursa kwa raia wema kuweza kusherekea katika hali ya amani na utulivu. Na hatutakuwa na muhali kwa mtu yeyote yule atakayejaribu na atakayediriki kutaka kufanya uvunjifu wa sheria za nchi, za kufanya vitendo vya kiuhalifu, vya kufanya uendeshaji wa vyombo vya moto barabarani kwa mwendo wa kasi, kwa kuovertake magari hovyo hovyo, watajikuta tunawashughulikia vizuri zaidi. Kubwa zaidi ni watake wananchi waendelee kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa ili sote kwa pamoja tuweze kudumisha hali ya amani na utulivu na usalama uliopo.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.